Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Baringo Kusini utakuwa kesho Ijumaa.
Namna bila shaka uchaguzi huo umevutia wagombea wanne ambao watawania kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya Grace Kipchoim kuaga dunia. Brygettes Ngana ambaye amepiga kambi Baringo Kusini anaarifu zaidi.
Shule ya upili ya Marigat ndiyo kituo kikuu ambacho maafisa wa IEBC watakaosimamia uchaguzi mdogo wa Baringo Kusini walipokea vifaa vya uchaguzi. Eneo bunge hili lina vituo 132 vya kupiga kura huku wapiga kura wakiwa 30,192.
We have adequate officials, security personnel for all the polling stations, and therefore we don't foresee any issues arising from the actual conduct of the polls.
Kinyang'anyiro hiki kimevutia wagombea wanne: Charles Kamuren wa chama cha Jubilee, Cynthia Kipchilat wa Maendeleo Chapchap na Sylvester Chepsergon wa RLP na Paul Kimaru wa chama cha Mashinani.
We expect that all will go well. However, I've seen a bit of intimidation. I've had some of my own agents being intimidated, and it's unfortunate that that is happening.
IEBC pia imesema matokeo ya kila kituo hayatawasilishwa kupitia mfumo wa elektroniki.
As a commission, we didn't see the need of incurring that extra expenditure of trying to do live transmission, because that requires us to get in touch with other organizations.
Matayarisho ya uchaguzi mdogo wa Baringo Kusini yamekamilika hii leo. Hapo kesho inatarajiwa kuwa wakazi wa eneo hilo wataelekeza macho yao katika ukumbi huu ambako katika siku zijazo mshindi wa uchaguzi huu mdogo ataweza kujulikana. Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Baringo.